Katika mwaka 1941, vita vya pili vya dunia vilikuwa vikiendelea na mataifa makubwa yakiwa yanapigana kwa nguvu kubwa. Ujerumani chini ya utawala wa Adolf Hitler ilijitahidi kupanua himaya yake, na moja ya mikakati yake mikubwa zaidi ilikuwa ni kuishambulia Umoja wa Kisovieti kwa kutumia shambulio kubwa la kijeshi. Shambulio hili lilijulikana kwa jina la Operesheni Barbarossa na inachukuliwa kama mojawapo ya operesheni kubwa zaidi za kijeshi katika historia za kivita. Lengo la operesheni hii ilikuwa ni kushinda na kuiangamiza kabisa Umoja wa Kisovieti, kupanua udhibiti wa Ujerumani katika maeneo ya mashariki ya Ulaya, pamoja na kutawala rasilimali za mafuta na chakula. Operesheni Barbarossa ilikuwa ni mpango wa siri ulioanzishwa na Hitler na ulikuwa na lengo la kuvunja utawala wa Umoja wa Kisovieti kwa nguvu za kijeshi. Hii ilikuwa ni hatua muhimu kwa Ujerumani katika kutimiza lengo lake. Kwa kuchukua maeneo ya mashariki ya Ulaya ilikuwa na ardhi ya kutosha kwa maendeleo yao. Mpango wa operesheni hii ulianza kuandaliwa kwa umakini na majeshi ya Ujerumani, ambayo yalikuwa yakiandaliwa kwa vita kubwa. Walitumia mbinu za kisasa za kijeshi, ikiwa ni pamoja na vikosi vya anga, magari ya kivita na vikosi vya miguu. Na walikuwa na maelfu ya askari walioshiriki katika mashambulizi hayo. Hitler aliuona Umoja wa Kisovieti kama tishio kubwa kwa Ujerumani, na alijua kwamba kama Ujerumani ingefanikiwa kuushinda Umoja wa Kisovieti, ingeweza kufanikisha udhibiti kamili wa Ulaya. Operesheni Barbarossa ilianza rasmi mnamo Juni 22 mwaka 1941, wakati Ujerumani ilipoanzisha shambulio kubwa dhidi ya Umoja wa Kisovieti. Shambulio hili lilifanywa na majeshi ya Ujerumani kutoka pande tatu, yaani kikosi cha kaskazini, kikosi cha kati na kikosi cha kusini. Kila kikosi kilikuwa na lengo la kushambulia sehemu tofauti za Umoja wa Kisovieti, na walikusudia kufika hadi katika miji mikubwa kama Moscow, Leningrad au St. Petersburg pamoja na Kiev. Shambulio hili lilikuwa kubwa kwa ukubwa, na Ujerumani ilitumia mbinu hatari ambayo ilikuwa inajumuisha mashambulizi ya haraka ya angani na ardhini ili kuharibu mifumo ya ulinzi wa adui. Vikosi vya Ujerumani viliweza kuteka miji mingi ikiwa ni pamoja na Kiev, na walikuwa wanakusudia kuharibu utawala wa Umoja wa Kisovieti katika mikoa mingi. Licha ya mafanikio ya awali ya Ujerumani, Operesheni Barbarossa ilikumbana na changamoto kubwa. Umoja wa Kisovieti ulijitokeza na kujibu shambulio hilo. Wakati huo hali ya hewa ilikuwa changamoto kubwa kwa Ujerumani, kwani walikutana na baridi kali ya majira ya baridi ya Russia. Hii ilisababisha vikosi vya Ujerumani kuzorota kwa kasi, kwani vifaa vya kivita viliharibika kutokana na baridi kali, na majeshi walikosa rasilimali muhimu za kuendeleza vita. Aidha, majeshi ya Umoja wa Kisovieti yalijizatiti na kujizatiti katika kujihami dhidi ya shambulio hili. Walikuwa na ustadi wa kivita mkubwa na walikuwa na uwezo wa kutumia ardhi ya Russia kwa faida yao. Mbali na hili, Umoja wa Kisovieti ilikuwa na nguvu kubwa za kijeshi pia, na walikuwa kikimbilia kulinda maeneo muhimu kama Moscow, ambayo ilikuwa ni kitovu cha utawala wa Umoja wa Kisovieti. Katika hatua ya awali ya operation, majeshi ya Russia yalionekana kushinda kwa urahisi. Walikuwa wanapata mafanikio makubwa katika maeneo mengi ya Umoja wa Kisovieti. Walikuwa wanateka miji na vijiji vingi, na kisha kuharibu miundombinu muhimu ya kisiasa na kijeshi. Walakini majeshi ya Umoja wa Kisovieti walikuwa wakiendelea kujizatiti na kujenga mikakati ya kuzuia mashambulizi hayo. Umoja wa Kisovieti ilianzisha mbinu za kivita za kujibu mashambulizi, ikiwa ni pamoja na kujilinda kwa kutumia mbinu hatari zaidi za kivita. Walikuwa wakijenga safu za ulinzi kwa kutumia silaha kali na ufanisi mkubwa wa kivita.
Walikuwa pia na ushawishi mkubwa wa kisiasa na walikuwa na msaada kutoka kwa washirika wa kimataifa kama vile Marekani, ambayo ilikuwa inatoa msaada wa kijeshi kwa njia ya Lend-Lease Act kwa Umoja wa Kisovieti. Kama ilivyokuwa kwa shambulio la Mashariki, operesheni hii ilikumbwa na mabadiliko makubwa. Wakati Ujerumani walipokuwa wanashinda katika sehemu nyingi, walikosa msaada wa haraka kutoka kwa washirika wao, na walijikuta wakikosa rasilimali muhimu na vifaa vya kivita. Katika hali ya hewa ya baridi kali, pamoja na majeshi ya Umoja wa Kisovieti waliokuwa wakijizatiti, ilifanya operesheni hii kuwa ngumu kwa Ujerumani. Vita vilikuwa vikizidi kuwa vigumu kwa Ujerumani na walijikuta wakichelewa kufika kwenye malengo yao makuu. Shambulio dhidi ya Moscow, moja ya malengo makuu ya operesheni hii, ilishindwa vibaya. Na majeshi ya Ujerumani walijikuta wanajikongoja mbele ya vikosi vya Umoja wa Kisovieti. Na hivyo operesheni hii ilishindwa kufikia malengo yake makuu. Baada ya miezi kadhaa ya vita, majeshi ya Ujerumani yalijikuta kipigwa na vikosi vya Umoja wa Kisovieti na walilazimika kujiondoa vitani. Licha ya kutumia mbinu bora za kivita, Ujerumani ilishindwa kushinda vita hii kutokana na changamoto za mazingira, ukosefu wa rasilimali na nguvu kubwa ya Umoja wa Kisovieti. Operesheni hii iligeuka kuwa pigo kubwa kwa Ujerumani. Shambulio kubwa la kijeshi lililenga kuiangamiza Umoja wa Kisovieti lilishindwa. Na vita hii ilikuwa ni mwanzo wa kushuka kwa nguvu za kijeshi za Ujerumani katika vita vya pili vya dunia. Operation Barbarossa kwa ujumla iliacha madhara makubwa kwa pande zote mbili. Kwa upande wa Umoja wa Kisovieti, ilikuwa ni pigo kubwa, lakini pia ilikuwa ni hatua muhimu ya kujirekebisha na kuonyesha uwezo wao wa kivita. Kwa upande wa Ujerumani, operation hii ilizidisha matatizo yao ya kijeshi na kisiasa na ilisababisha kushindwa kwao katika vita kuu ya pili ya dunia. Kwa ujumla, Operation Barbarossa ilikuwa ni moja matukio makubwa zaidi katika historia za kivita na ilikuwa na athari kubwa kwa mabadiliko ya nguvu za kijeshi duniani. Mimi naitwa Ananias Edgar.